Waziri Mkuu mstaafu Frederick Sumaye ameongoza mamia ya waombolezaji katika mazishi aliyewahi kuwa waziri wa utumishi wa umma na utawala bora Mateo Qares yaliyofanyika katika kijiji cha Nakwa, kata ya Bagara, wilaya ya Babati mkoani Manyara. Akizungumza wakati wa ibada ya mazishi, Sumaye amewataka wananchi wa mkoa wa Manyara na Watanzania kwa ujumla kumwenzi marehemu Qares kwa kupinga rushwa, hususan wakati huu kuelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Amesema njia pekee ya kupata viongozi walio bora kama marehemu Qares ni kuchagua viongozi wenye kutanguliza maslahi ya taifa mbele. Marehemu Mateo Qares alihudumu kama mbunge wa jimbo la Babati kati ya mwaka 1985 hadi mwaka 2000 na aliwahi kuwa waziri wa ushirika na masoko kati ya mwaka 1989 hadi mwaka 1990. Hizi ni ripoti zaidi kutoka Babati, Manyara.
Kwa upande wa nafasi za uongozi, kati ya mwaka 1985 hadi mwaka 2000, Mheshimiwa Mateo Qares alikuwa mbunge wa jimbo la Babati. Mwaka 89 hadi 1990 alikuwa waziri wa ushirika na masoko.
Na shukrani nyingi familia inapenda kuzitoa kwa vyombo vya habari.
Tutamkumbuka baba yetu kwa mtu ambaye anajua kutoa wala haangalii kilichorudi kwake. Kutoa ni bora kuliko kupokea.
Kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Manyara na mkuu wa wilaya Babati na mimi mwenyewe tunatoa pole sana kwa niaba ya serikali. Tunatoa pole kwa familia.
Tukumbuke yale aliyojitahidi kwa uwezo wake akiwa binadamu kuyahangaikia kuboresha maisha ya ustawi wa wananchi nchini Tanzania na kote kule alikosoma.
Na kama alivyokataa ufisadi, Mateo amenifundisha na mimi nauogopa ufisadi. Na Mwenyezi Mungu amjalie na atujalie wengine tuweze kuiga mfano.
Hao hao waliopiga makofi, si ni hao hao mtu akienda kuomba kura wanataka hela? Kama tunataka hela kwa hao wagombea, utampataje mtu kama marehemu Qares? Huwezi kumpata mtu yeyote anayejiamini kwamba anatenda haki, hana haja ya kukuhonga. Kama tutaendelea kutaka shilingi kwa wanaogombea, basi tutapata viongozi maboya tu. Hatuwezi kupata viongozi wa maana ambao wanakufa na maslahi ya umma.
Huyu ni mtu aliyenyooka, maneno yake huwa hayapindipindi, sio ya kupindisha. Hatoi ahadi za uongo wala hasifusifu. Unaweza kusifu tu hata kama sio kweli, ili mradi nafasi yako iwe salama. Lakini Mheshimiwa Qares hakuwa wa hivyo.
Poleni sana, lakini tunamshukuru Mungu pamoja kwa ajili ya zawadi ya maisha yake na yale yote ambayo ametuenzi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.